Hii nchi bwana ni nchi ya kiki kweli kweli. Tukiongea, oh, we ni mchungaji unyamaze, sijui nini. Unajua uelewa wa watu ni wa sijui niliwekeje ili liwe zuri lisiwe na ukakasi. Mwenye access ya kukemea dhambi duniani ni mchungaji au mtumishi wa Mungu. Huyu ndio mwenye access ya kukemea dhambi, ya kukemea uovu, ya kukemea maasi ni mchungaji, na hajapewa limitation kwamba ukemee watu hawa, hawa usikemee, mguse huyu, huyu usimguse. No, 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 no. Ninaposimama kwenye assignment yangu ambaye Mungu amenipea kusimama katika haki, nitamkemea yeyote yule, nitamkemea. Sasa kuna mjinga anaibuka huyu hapo mbele, utakutana naye huyu. Huyu ni mtafuta kiki, anatafuta kiki, anatafuta kiki, anataka umaarufu. Sisi ambaye tumepewa kuombea hili taifa, watu kama hawa inabidi tuweke cons, wanyamaze, watulie. Mimi siegemei upande wowote ule, ila nimesimama kama kuhani mkemea uovu. Huyu mjinga, huyu mpuuzi, huyu baada ya mimi kuongea utakutana naye hapa mbele. Huyu mpuuzi, huyu ni mpumbavu namba moja, ni mjinga namba moja, anatafuta kiki, anatafuta sijui ni vitu gani. Yoyote ambaye umemsema hapa akifanya uovu atakemewa.
Tena nawaambia mie, nawaambia uwazi, mtu atakayekuja kumzungumzia Rais Samia maneno mabaya, ninakwambia nitahakikisha nazaa naye. Mtu yeyote atakayekuja kumzungumzia Paul Makonda vibaya, ninakwambia nitazaa naye kwa mdomo. Mtu yeyote atakayekuja kumsema vibaya mwanadada mshupavu, mwanadada makini Jokate Mwegelo, nitazaa naye kwa mdomo.
Hutakiwi kusema hivyo, maana yake unawachonganisha hao watu na Mungu wao. Wasionywe wao ni wakina nani, wasikemewe wao ni wakina nani? Hapana, haipo hivyo, haipo hivyo. Hii nchi inatakiwa tusimame, watumishi wa Mungu, kuisema kweli, kweli itakayowaweka watu huru. Hii ni dhambi, dhambi hii ni hivi, ni hivi, yaani oh, fulani asiguswe, fulani. Sikiliza kwanza, amsomi maandiko. Biblia inasema hivi, fahari ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo watu wa mfalme ndio wanatakiwa mwambie mfalme hapa sio, kwa sababu sisi tukiharibiwa, mfalme hana sifa ya kuitwa mfalme. Na huyu mfalme naye mzungumza ni rais, kwa sababu kibibilia wanaitwa wafalme, lakini kisiasa sisi anaitwa rais, kidemokrasia anaitwa rais. Kwa hiyo wewe unayeibuka kwamba asiguswe asifanyeje, unamfarakanisha rais na Mungu, unamfarakanisha rais na nchi. Sawa, wewe sio msemaji, wewe ni nani? Umeajiriwa kwenye nini? Na nimemsikia katibu mkuu wa uenezi na itikadi Paul Makonda anasema anawafahamu watu wanayelipwa kwa ajili ya kutukana serikali na viongozi wake. Sasa anaposema kuwataja na kuwanyamazisha hao watu, akunyamazishe na wewe, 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 wewe mtoto wewe, nyamaza kimya. Mungu awabariki sana. Tutaonya, tutakemea, tutakaripia, tutafundisha, kwa sababu ndio wito ambaye Bwana ametupa. Naitwa Mtume Jonas na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la PCC. Utume maana yake ni kupanda makanisa, uchungaji maana yake ni kulea. God bless you, I love you so much. Tanzania ni nchi yangu. Amen.